Joshua, vipi mwanangu, unajisikiaje sasa tunaondoka hii sehemu?
Ndio hivyo, sababu tulipewa muda, tufanyaje? Muda ni muhimu. Ingawa sehemu ni kali kuliko muda.
Tima, vipi mwanangu?
Yes. Sasa.
How was your stay here?
What?
How was your stay hapa?
Fantastic.
Fantastic. Unajisikiaje sasa tunaondoka sasa hivi?
Well, sad, lakini tuna more excellent destination waiting ahead, so cannot wait.
Rema, are you happy that we are leaving? No? I wish you stayed.
Yeah.
Hmm? Ulipapenda?
Sana.
Okay. Johari. Johari. Sikia sasa. Leo siku ya pili tumekaa hapa, sawa? Alafu tumekubaliana leo tuondoke. Tungekuwa na option ya kubaki, ungebaki?
Ningebaki of course.
Ungebaki?
Hata siku 3.
Hata siku
Ningebaki. Mpaka narudi Dar. Nilikuwa nishajifunza kuogelea. Nilikuwa naogelea hapo kila mwaka.
Haya, huyo ni Johari anapiga mswaki kwenye ziwa Nyasa.
Kwa hiyo ile sehemu tulikuwa tunaogelea.
Rasi anasema pale hatuwezi kuliwa na mamba wala kitu gani yani.
Sababu gani?
Kwa sababu kashaongea na wazee wamempa mbinu. Lakini disclaimer, sio kwamba mamba hawapo, wapo. Ila wale hawawezi wakatudhuru.
Mbona kuna mbesi tumeogelea, tumechezea maji. Ilikuwa ni nguvu ya dawa.
Ilikuwa nguvu ya dawa.
Noma sana.
Kwa sababu imagine light kama angetuambia hiki kitu jana,
Usingelala.
Hamna mtu angeingia kwenye maji.
Hata kulala tu, maana si usiku wanatokaga mamba.
Ile siku juzi tumefika, akatuambia kwamba, tukamuuliza ziwa liko hapa? Tukaona kila mtu anataka aweke tent karibu na ziwa. Alafu mimi nikamuuliza, wewe hamna mamba? Akaambia mamba wapo. Yaani kile kitu tulichoambia mamba wapo, mwangu mimi nikamwambia mama yangu hapa tafuta kiwanja kingine.
Kwa sababu tushawatibu.
Mshawatibu? Hebu ngoja kwanza Rasi. Unasema kuwatibu unamaanisha nini? Unasema kuwatibu.
Unajua dada, tayari mimi ni mtu hapa nyumbani, kwa hiyo unaongea na wazee wa mila na vitu vingine. Pia mazingira unavyoyajali hata yule adui huwa anayatoroka. Nahisi kutokana na mazingira hapa tunavyoyajali kuanzia mchana hadi usiku, wale wadudu hatarishi wanaondoka. Hata watu wa kawaida ambao wanajua wako tofauti. Just imagine nimekaa siku mbili hamjapata bugu za yote, na hisi vitu vyenu vyote viko salama.
Kila kitu tulikuwa tunaacha hapa nje.
Hapa nje Umeona?
Kila hadi simu tunaacha hapa nje.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo
Ya kweli mazingira ni ya usalama kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya nature ambayo nimebahatika kuipata kutoka kwa wazee. Wakija wageni, fanya hivi fanya hivi, mnaishi salama. Cha muhimu kusikilizana na kuambiana kile kitu ambacho kinasumbua, kwa sababu sote ni binadamu na hakuna binadamu aliyekuwa kamili. Kwa hiyo ikitokea emergency tunaelekezana hivyo.
Sawa sawa.
Hadi nasikia mambo huko na mpepe.
Chief, shukrani sana.
Yeah, sure. Asante.
Mtapandisha kuja juu kabisa kule, tena kuna njia imechukua mmeandika Litui. Kwa mnanyosha ile ya Litui moja kwa moja.
Haya, haina noma. Asante.
Sawa.
Ah, okay. Huu ndo muda wa kuzicompensate zile kilomita 72, kuzifuta ni kuzisogeza. Barabara imenyooka vizuri kabisa yani. Muda ambao tunatakiwa kupata barabara nzuri kama hii, una compensate zile dakika ulizopoteza kwenye barabara zenye mashimo mashimo huko. Najua ndugu yangu wa Tigo huko nyuma atakuwa ana enjoy sana. Ana enjoy, anafurahia. Hapa sasa hivi naona tumeweza kupandisha tena milima eh. Na mizi baridi itaanza kurudi sasa.
Hiyo baridi imeongelewa sana lakini hata sisi tunaisubiri, tuna hamu nayo.
Ndio barabara yenyewe sasa.
Ningekuja mwezi wa 6 au
Hii barabara inaonekana maana hapa palikuwa hapapandiki hapa.
Pandisha sasa mpaka unataka urudi nyuma.
Tulia mdogo wangu, tulia. Hii gia namba 1 hapa inapanda vizuri. Kumbuka gari ina mzigo hii.
Tonight I lack the strength to even move. When you walked, I watched me die. But I know this is hard for you. But love has let you.
Come by, and I fail to give you everything you need. For the fears behind your eyes, when I can't feel, I'm not alright, I'm not alright. When I can't feel, I'm not alright, I'm not alright, I'm not alright.
Sasa meno wapi? Msosi uko wapi?
Vipi huko amepona jamani? Hajatokea dirishani.
Au kashikiliwa mguu.
Wamevunja mguu mtoto wa watu.
Mmemvunja nani mguu humo ndani?
Kweli captain.
Mpaka logo zimeanza kubadilika rangi.
Haya.
Sasa hivi sasa
Yeah.
Bado kilomita ngapi mwanangu?
Mwanangu, sijui bado kilomita ngapi.
Ehe.
Lakini sidhani kama zitakuwa ni zaidi ya 50. Zitakuwa less than 50. Lakini the whole thing unajua ni kwamba tukifika hapo Ludewa mpaka Njombe ni kilomita 149. Ambazo kilomita 149 hatujui ni kilomita ngapi ni lami, alafu zingine yani it looks like kama kilomita 100 hivi ni lami, hizo 49 ni rough road. Kwa hiyo yeah, we'll see. Lakini so far barabara sio mbaya, ina moments zake. Kuna muda sema ni kwamba inakushtukiza. Yaani ile barabara unaona kama sasa hapa hapa kwa vizuri. Tumetembea tumepiga shimo hapo nyuma hapo mwanangu, hatari mwanangu. Yaani ghafla tu mwanangu shimo ile hapo. Yaani
Hatuko nje ya muda.
Hatuko nje ya muda. Bado tunafika saa 1.
Saa 1.
Njombe. Saa 1.
Saa 1.
Njombe. Ludewa Njombe ni lami.
Eh. Sasa ni lami lakini hatujui lami kilomita ngapi, ila inavyoonekana hapa ni kama kilomita 100 ni lami, 49 ni rough road.
Saa 1.
Eh.
Saa ngapi kwani saa? Saa 1.
Sasa hivi saa ngapi?
Tukifika saa 1.
Eh.
Tunalitaka.
Tunalitaka.
Hilo lithati la dereva au la mimi cameraman pia?
Unaingia kwenye hii.
Content.
Eh.
Unasikia nani wote?
Eh.
Kama unataka kubeti na wewe uingia naye kwenye ikifika saa 1 mjatoboa mnanipa mimi 30,000.
Ah, mbona kama mimi sija sign up kwenye hiyo deal?
Ah, wote si pamoja.
Ya kutokutoboa kutoa 30,000.
15 na yeye 15.
Kuna mtu kule ananiangalia na kila akiniangalia anakumbuka shilingi 50,000 na 500.
Wao unajua ziwa lile pale? Lile ni ziwa au milima?
Ah, ile milima pia. Ziwa hapo tushaliacha. Ziwa lipo huko nyuma.
Basi jamani, ipigwe gia.
I didn't no vex for me. Say I never call you since, but I hope that you are well. I hope you're my sell. Every day I dey pray for you. Make you Baba God bless you. I never forget you. I never forget you. See my shoulder, make you rest up on me. You know I got you. Now me be your friend indeed. My money don't show now. I don't keep some for you. You no go so far. 'Cause anything I get now for me and you, yeah. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes it be
Tent ndo tent namba 7.
Tenti namba 7. Kwa nini tenti namba 7?
We don't know.
We don't know, lakini ndio tenti namba 7.
But ni tent namba 7.
Tenti pendwa, tenti letu nzuri.
Sana. Haina tatizo lolote, haina joto, haipitishi baridi.
Haina mbambamba. Hata mvua ikinyesha haipitishi. Lina mipepe.
Tunaipenda sana.
Alafu imagine ni combination ya mpepe na mkemia. Tutake nini si? Watu wa badi.
Hiyo tenti tufanye tuongeze tu namba 1. Tenti namba 18 au 17. Yaani 7 hivi hivi namba 1 yani namba. Itendea haki.
Ni tenti
Au zile namba 3. Namba 3, namba 117.
Hapo ziongezeke hata namba 2.
namba 117. Alafu ni tenti ambalo tunaingia na mashuka lakini hatutandiki, tunatumia kama mito.
Yaani tumetandika mara moja tu.
Tunatandika mara moja. Tunaandaa vizuri, tunaweka hapo tunalala. Yaani alafu sasa kitu ambacho kinachekesha, tunaingia na vikoi ndo tuna sasa mashuka ya nini?
Yaani wakati alafu mashuka ni mito.
Mashuka ni mito.
Tunaingia tumechoka. Hatujai chochote, tunalala tu.
Haki ya Mungu. Unajua mimi mpaka nimeshangaa sasa mashuka tunaingia nayo ya nini? Mbona hatutandiki?
Nadhani tutaanza kuyafanyia kazi leo.
Yaani tuna
Huku Njombe mtafanyia kazi.
Tutafanyia kazi.
Mtafanyia.
hapa Njombe tutafanya.
Ah, oya, Njombe hamna mwenye kiburi, amini nawaambieni.
Kabisa.
Tutaona. Hebu tuangalie. Alafu tenti yetu tujue tukaiweka chini ya mti. Mimi usiku nikashtuka nikajua mamba kulikuwa kunafanya wow. Yaani nikahisi oh mamba ashasogea nini?
Sasa kabla hujaingia wewe kwenye tent, hiyo ilikuwa ni mimi.
Ngoja niwapatie sasa swali moja hapa la kuumiza kichwa. Leo rasi tunavyoondoka amesema kwamba kilichotulinda mamba wasitusumbue wala wezi ni nini? Ni kwa sababu ameshaongea vizuri na wazee, si ndio?
Ameongea vizuri.
Sasa nikwambie kwamba yani wale mamba hawajaja kwa sababu ya dawa. Yaani ni kama wale wazee walivyoambiwa iteni maji maji, risasi hazitawapiga. Kwa na sisi tumetembea na imani ya nini? Ya dawa za mshikaji kwamba na tumeogelea kwenye ile bwawa.
Ya dawa za rasi. Alisema hivyo.
Angetuambia before tungeingia kwenye maji, tungeingia kwenye maji.
Tusingeingia kwenye maji.
Singeingia.
Angetuambia kwamba kuna mamba.
Yaani angetuambia kwamba kinachozuia mamba kufika pale ni dawa tu aliyowekewa na wazee wake.
Mamba
Nani huyo Rasi?
tusingeingia. Tusingeingia.
Afu rasi anaonekana mtu mzima sana yule.
We, kwa hapana.
Tunaona sema tusingeingia.
Mimi nakataa kwamba ni dawa ndo zilizotufanya mamba asije.
Anasemaje?
Eh.
Ule mtu si una mamba?
Eh.
Lakini kwa kuwa wakati yuko pale anaongea na ameongea na wazee kwamba bwana mimi nafanya 1 2 3, kwa hiyo hata kama hizo mamba sijui ni aje, maana si ndio alisema kuna mamba wengine sio mamba ni watu, mamba watu, si unaelewa?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo lakini aliongea na wazee, yani huwa anaongea na hisi. Unajua kwamba bwana mimi bwana mimi natengeneza kitu fulani hapa, kwa hiyo naomba hizo
Ni imani tu.
Ah, okay.
Kwa kitu
Sawa.
mamba sijui ni aje ni aje.
fulani
Na wale wengine waliokuwa wanaogelea na wazee wao na wenyewe. Kwa maana
Wale
Yaani unasikia ule ukanda Joshua, kinachomaanisha ni kwamba ule
maana ni watu wengi wanaogelea ogelea. Eh?
ule ukanda wote
ukanda wote ule tayari wazee washapitisha.
kwamba ukanda bwana, na ndio maana akasema hii kama unavyoona sehemu yote ni safi, usafi unafanyika, hamna vitu vichafu vinavyotupwa, yani hivyo.
Okay.
Kana kwamba hata mamba kupoa hapa sio yeye mwenyewe anajishtukia.
Na tumeogelea.
sana.
Ndio hicho sasa kwamba yani tumeogelea kwa nguvu ya dawa. Angetuambia before, hamna mtu angeingia kwenye yale maji.
Hamna mtu ambaye tumekutana na gari nyingine.
Kuna gari lingine. Tenten, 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 tenten. Alafu la serikali.
Tada! Huku ni magari tu ya serikali.
We are going off camp.
Dondoka. Hapa tunahisi ni waya mkubwa.
Oh.
Si ndio maana moja kwanza. Sasa ni kwamba wataunyanyua
Oh, wanashuka huko.
Ah, tunaendelea.
tupite. Swali langu ni kwamba wataunyanyua tupite
Nataka ni connect.
au wanazima kabisa bado?
We, wale kwa waya ni three phase huo.
Sina maana kwamba ni waya mkubwa.
Oh.
Au tushukeni kwenye gari.
Lakini mpaka hapo umeme ushakatwa.
Ndio maana ameweza kuishika. Sasa kuna maswali mawili, aidha ulaze chini au unyanyue juu tupite.
Nataka kujua ile
Mwangalie dada na kofia yake jamani. Sasa kwa nini ameivaa? Mbona iko juu juu sana?
Mimi naambiaje watu waliokula porini hawatakiwi kula tena huko. Si mna dagaa tumboni sasa hivi?
Sielewi ama.
Dagaa. Hii hapa sasa hivi sitaki kupata muda wa
Oh, watu wengine wako wapi?
Eh?
Watu wengine
Wako kule.
Oya, kameramani hawezi kuchagua, kwa hiyo wazee mbebeeni basi. Kameramani hawezi kuchagua.
Tuchukue nini?
Ah, mimi naomba kitu cha kula bwana, cha kushika.
Wote sikutegemea kama kamera yako ingekuwa hapo.
Mbona simuoni Rehema?
Nafanya kazi yangu mimi kama mzigo.
Lazima vumbi. Hiyo iliyo zimebakia last time kuma magwanyika huko.
Hii ni ya nini?
Maji ya hisia. Maji ya hisia.
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Help me, you know good alone. Why are you sitting at home on the floor? What kind of pills are you on? Ringing the bell, and nobody's coming to help. Your daddy lives by himself. He just wants to know that you're well. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You